Hivi jina lako nani?
Naitwa Nancy.
Nancy. Wow, jina zuri sana. Yaani natamani mwanangu baadaye aje aitwe Nancy.
Inawezekana ni jina tu.
Au sio? Ni jina zuri sana, linavutia sana yani.
Inawezekana ndio.
Hivi una mchumba?
Sina mchumba wala sina mahusiano mimi.
Wewe? Kwa nini sasa?
Sina tu, sijapata, labda niseme hivyo.
Na uzuri wako wote wa jamani, hauna mchumba?
Yaani sijapata ndio maana nakwambia.
Hivi ni mwenyeji mazingira ya huku?
Ndio.
Safi sana. Unajua wewe ni mzuri, yani sijui kwa nini huna mchumba. Yani kitu ambacho kinashangaza sana.
Hamna, kila kitu kinapangwa kwa kinakuja kwa muda na wakati. Kwa hiyo labda mimi bado nasubiri, ndio.
Eti. Wow. Da, unavutia. Hakika moyo wangu umejisikia vizuri kukutana na wewe. Yani
Sawa, labda ungeniambia una shida gani, maana mimi nishachoka kusimama, ninaenda huku bado sijafika na safari. Kwa hiyo ungeniambia tu kiufupi una shida gani, mimi niweze kuondoka.
Labda nisipepese macho, yaani nisiende mbali, au sio? Unajua nimetokea kukupenda, yani nimekupenda sana. Yani jinsi ulivyo, yani natamani hata baadaye, yani hata ndoto zangu zilikuwa ni kumpata mwanamke kama wewe. Kwa sababu ni mzuri, una macho mazuri.
Labda nikuulize tu kiufupi, unatamani kuwa na mimi mzuri ndio hivyo.
Yes.
Mimi kila kizuri hivyo unasemaga kizuri gharama. Labda unaweza kunihudumia mimi?
Nashindwaje sasa?
Nimekuuliza tu.
Lazima naweza. Unajua kitu ambacho ukifahamu, mimi mazingira ya huku ni nafahamika sana kama hujawahi kujua. Yaani ndio maana kwanza nimeshangaa kwa sababu sura yako ni ngeni sana, yani sijaizoea. Nashangaa ndo kwanza nimekutana nayo alafu nimevutiwa nayo. Yaani mimi ni mwenyeji sana hapa, nafahamika sana huku kote. Kwa sababu
Mimi sijali kufahamika kwako, nimekuuliza ndio mimi unaniona hivi nilivyo ndio, unanipenda ndio, mimi ndio hivyo. Mimi yani sijui niseme mimi ni mrembo hivyo unavyosema. Ni gharama, unaweza kunihudumia mimi?
ya vibaya. Nashindwaje sasa? Yaani hata hivi kwanza nashangaa unatembea kwa mguu. Yaani hata hivyo nimeacha gari gereji. Kwa yaani nashangaa kwanza unatembeaje kwa mguu mweupe mkali kama wewe.
We niambie kiufupi, mimi siwezi kuwa na yafu unaonekana kama vile mtoto wa mama wewe, mtoto wa mama yani.
Yaani mtoto wa mama kivipi? Kwamba nakuwa sina hela au ni aje?
Basi naomba hela hapo, mimi nataka niondoke.
Na unajua kwa nilikotoka sasa hivi nimeacha hela nyingi sana kwa sababu gari yangu imepata shida kidogo.
Tutaongea baadaye.
Kwa kuna vitu.
Sawa, naomba 10,000.
Yaani hapa nilipo labda NMB hapa hamna. Tungekuwa na NMB, CRDB, ningeenda nikatoa hela ila sasa hivi naona.
Kwa hiyo unatembea unasema una magari, una nini? Unatembea una hata 10,000 mfukoni?
Yeah, natembea kwamba hela nimeziacha, hela zingine ziko kwenye account. Kwa
Yaani wewe unaona tu kama unanipigia kelele. Una 10,000 hapo?
hapa nilipo sina. Labda tufanye vitu, tuangalie jinsi gani tunaweza tukapeana hata mawasiliano.
Huo muda mimi sina, kwanza ushanipotezea muda wangu.
Labda
10,000 una? Iko kizaga hapo ushakielewa. Mimi unaweza ukaniachia mimi nikatembea zangu.
kizage gani sasa umekielewa?
Kwani uelewi au si hapo? Yaani nishaelewa hii kizaga. Kwa hiyo niachie mimi nitembee zangu na nichelewesha.
Umeelewa hichi kishati?
Maana tunaona kama unanipigia tu kelele.
Sasa sikia. Sikia wewe usijali. Wewe kama umekielewa hiki usijali. Tunaenda sasa hivi sehemu na kununulia kipya.
Baba, unanisikiliza? Mimi sitaki kusikia mbambamba. Wewe nivulie kwa kizaga mimi nitembee. Naona kama unanipigia tu kelele yani.
Subiri kwanza, unajua nitaonekana wa ajabu kwa sababu mazingira mimi ni mwenyeji.
Mimi sitaki kujua, sitaki kujua wewe unanijua mimi.
No, sikufahamu ndio maana
Basi naomba kwa kizaga, usitaki mambo mengine. Unanipa unipi?
Bibie, sikia nikwambie.
Niambie unanipa unipi?
No, navaa nini sasa?
Utajua mwenyewe, utaenda si una gari?
Labda ni
Si unaenda kupanda kwenye gari?
sawa, lakini mpaka nifike kwenye gari gereji sio hapa.
Nipe kwa kizaga. Mimi sitaki kujua baba, nipe kwa kizaga mimi nitembee, unanichelewesha, jua lenyewe limewaka hili.
Sikia nakupa hii. Sikia sasa, bibi, mbona ufanani na unachokiongea?
Wewe unanipa unipi?
Nakupa hii hapa chain.
Haya vua. Haraka bana vua.
Chain vaa basi.
Nataka iko kizaga, sitaki cheni.
Navaa nini? Navaa nini?
Utajua mwenyewe, mimi nataka kujua utavaa nini. Wewe nivulie kwa kizaga mimi nitembee wewe.
Hey, maani bibie.
Hivyo unanijua unijui?
Hivi mbona ufanani?
Una masiara, si ndio?
Mbona ufanani na unachokiongea?
Una masiara na mimi? Eh?
Unakuja na masiala wakati niko serious na
Basi vua, basi sitaki mambo mengine. Unavua uvui?
kamata hii.
Unavua uvui, niambie.
Shika hivi.
Ushawahi kutembezwa bisibisi wewe? Haya, niambie unavua uvui?
No, usifike mbali, usifike mbali.
Haya, vua. Vua. Unavua uvui?
Halo.
Vua nitembee, unanichelewesha.
Basi twende kwenye gari, mimi nikifika pale nivue nikupe.
Vua, utajua mwenyewe. Vua kizaga nitembee. We unijui, ngoja we unijui unanitania.
Twende kwenye gari. Sikia sasa, nisikie.
Unavua uvui? Eh?
Mbona hivyo lakini?
Unavua uvui? Vua nitembee, unanichelewesha baba, haraka.
Tali.
Haraka wewe, unanichelewesha na haraka mimi. Tembea huko wewe.
Ko no. Sikia. Twende hivi.
Siwezi kwenda, nenda mwenyewe, unanijua mimi wewe.
Kwa hutaki kwenda na mimi au sio?
Wewe wakuja nini wewe? Tembea huko.
Mambo dada.
Safi, mzima.
Ya, niko poa, sijui wewe.
Niko poa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Hivi unajua wewe ndo kwanza nakuona, sija kuzoea sana mazingira haya.
Kiukweli mi mazingira haya mi mgeni sana.
Eh.
Nimetokea huko Dar es Salaam, nimekuja hapo kumsalimia Bibi Komi, kwa wakati huu nipo naelekea kanisani.
Oh, unaenda church?
Mm.
Ah. Unajua kweli unafanania, lakini kuna mazungumzo machache kama hautajali. Nitaka niongee na wewe kama utaniruhusu nizungumze.
Sawa, ila sizidi dakika 15 make nawahi misa ya kwanza.
15 nyingi sana.
Dakika 10.
10 au sio?
Mm.
Ya, unajua kuna vitu ambavyo wanadamu tunashindwa kuwa wawazi, tunazunguka.
Mm.
Unajua wanaume wa sasa hivi wanakuwa ni wasumbufu sana. Yaani mwanaume anakuja, anakufuata dada, anazunguka, anaenda mbali, hataki kuongea ukweli ambao uko moyoni mwake. Lakini mimi sipo hivyo. Mimi unajua tokea nimekuona, yani tokea nimekufuatilia huko nyuma huko ulikotoka, nikaona kabisa sura yako ni ngeni. Kwa hiyo nilitamani kukwambia kitu, lakini nikaona muda bado wa kukwambia. Nikaona nafasi ile ambayo naweza nikaipata nikazungumza na wewe bado sijaipata. Lakini kwa sababu nimeipata, alafu na wewe umenipa ruksa ya kuongea na wewe, nashukuru. Kitu ambacho naweza nikakwambia labda bila kwenda mbali, kama nilivyokuambia, nakupenda. Yaani wewe ni mwanamke mzuri, nakupenda sana. Yaani moyo wangu umetokea kukupenda wewe. Yaani umeguswa ulivyokuona wewe. Nakupenda sana.
Mm. Umemaliza?
Ya, nimemaliza. Sijamaliza, nimeweka kituo. Labda nikwambie kitu.
Mm.
Unajua sio kama nakupenda kwa ajili ya kukuchezea, hapana. Unajua, yani nahitaji kiukweli tuweze kuishi hata kwa pamoja, mimi na wewe.
Mhm.
Tuishi pamoja, yani tuwe mume na mke.
Mm.
Na hilo swala kama hutajali, tutalifanya kwa muda mchache sana, likamilike kabisa hili.
Mm. Mm. Sawa kakangu, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni maana yako wewe, yani wewe unanipenda mimi, si ndio?
Vibaya mno, yani nakupenda, yani sio kitu cha kueleza hiki.
Mm. Sawa, nashukuru kwa upendo wako.
Yeah.
Lakini mimi kama mimi siwezi nikaondoka na mwanaume nikaenda kukaa naye bila huyo mwanaume kufika kanisani kwangu. Yeah. Yaani sisi Wakristo haturuhusiwi yani mwanamke kuondoka kwenu kwenda kukaa na mwanaume. Huyo mwanaume hajulikani kanisani, hajulikani nyumbani. Haiwezekani.
Lakini mimi najulikana huku kijijini, najulikana sana.
Sasa wewe unajulikana yani hapa kijijini, lakini kanisani unaenda?
Mimi.
Yeah.
Zamani nikwambie kitu, mimi ni mtu ambaye nimesali sana, yani nimesali, unajua, yani kuna vitu ambavyo hata ukinipeleka pale madhabahuni pale nikianza kuspeech na balaa kubwa sana, sema nikawa nimeacha kusali. Sasa hivi siendiendi.
Kwa nini? Kwa nini uliacha kusali?
Ni kwa sababu kuna vitu vingine nimeona ninavijua. Kwa kuna vitu vingine najua kujizuia.
Sasa unasikia kakaangu, unasikia?
Yes.
Kwa Mungu hamnaga mwisho wa kupata mafundisho. Wewe unayajua, huo huyajui, lakini kila unavyokuwa unaenda kuna mafundisho mapya unayapata.
Sawa.
Japokuwa hayo hayo unayofundishwa ulishagawahi kufundishwa, ila kuna mafundisho mapya unayapata.
Unajua hatupo kwenye kuhubiriana sasa hivi.
Ndio. Sawa, hatuhubiriani samani. Utaniwia radhi, unajua tena leo nimetoka nyumbani na nia sana ya kwenda kanisani, kwa hiyo ndo hivyo utaniwia.
Yeah, okay. Kwa ukawa sasa ukaona ila sio mbaya, sio mbaya, tunajengana.
Mhm.
Ila unajua kabisa, unajua upendo hauelezeki. Ni kitu ambacho sio huwezi kuingiza vitu vingine kwenye masuala ya mapenzi. Unajua?
Sawa, nimekuelewa. Na nilikwambia yani utumie dakika chache sana. Kwa sababu mimi nachelewa kanisani, nimekuelewa unanipenda ndio.
Ndio maana najaribu kuzilinda hizo dakika.
Na mimi sijakataa. Lakini mimi nimekwambiaje? Fanya mpango, Twende kanisani tukaombewe, kama ndoa yetu itakubalika, sawa, tutafunga ndoa na nitaenda kwenu.
Sasa nikwambie kitu. Mimi kanisani niko tayari kwenda. Niko tayari kabisa, yani kabisa yani. Yani hata sasa hivi
Tunaweza tukaenda.
tunaweza tukaenda, lakini kuna kitu kwanza nahitaji kwanza nikipate.
Kitu gani?
Kwa hiyo tukubaliane kwanza kwamba tunaenda kanisani, umenikubalia kwamba ombi langu umelikubali kwanza, sio tunatoka hapa tunaenda kanisani mambo mengi.
Sawa, mimi sijakataa. Mimi nimekubali unanipenda na sijakataa. Hata mimi naweza kukupenda.
Yes.
Ila nimekwambia twende kanisani tukaombewe kwanza.
Sio una uwezo, hujaombewa.
Nishaombewa, ila nataka ndoa hiyo ikaombewe.
Ehe.
Wewe si unataka mimi nikakae na wewe kwenu kama mume na mke?
Sasa nikwambie kitu. Sasa hivi twende sehemu. Twende sehemu, tukitoka ndo twende kanisani.
Yaani mimi niache kwenda kanisani eti twende sehemu. Wapi?
Tunachukua dakika chache sana.
Dakika ngapi?
Yaani hiyo haichukui muda mrefu.
Hapana, kakaangu utanisamehe.
Amini nakwambia hata dakika 10 haziishi.
Siwezi. Tunaenda kufanya nini kwanza?
Eh?
Tunaenda kufanya nini?
Lazima nikajue kwanza wewe ni mwanamke ambaye unajua kuna vitu vingine nimekuangalia kiukweli, uso wako mzuri, unavutia, kila kitu umevutia, umetisha yani, au sio? Kitu ambacho nahitaji kukijua. Alafu ndo twende kanisani. Twende kwanza nyumbani, twende home, ghetto, alafu mambo mengine baada ya kutoka pale nyumbani ndo tutaenda kanisani.
Sawa. Sawa. Kwenu tutaenda. Sijakataa kwenda kwenu. Kwenu tutaenda, lakini sio kwa siku ya leo. Siku ya leo wewe tuondoke tuende kanisani.
Unajua yeah.
Kwanza hujavaa vibaya. Hivyo hivyo unafaa kwenda kanisani.
Unajua nina nia na hiki kitu ninachokiongea.
Kwanza sijakuelewa.
Yani siko natania
Yaani wewe unataka tuende kwenu. Kwenu tukafanyaje? Unaenda kutambulisha au tunaenda kwenu kufanyaje?
kitu ambacho tunaenda kukifanya nyumbani. Naenda kuangalia kweli mzigo unanifaa.
Ah, nishakuelewa. Kwa hiyo unataka mimi niende nikafanye tendo la ndoa na wewe.
Umenielewa? Ndio manake kumbe unajua, alafu
Asa mimi kama mimi Mkristo siruhusiwi kufanya tendo la ndoa na mwanaume sijaolewa.
ndio nakupa ahadi ya kukuoa. Yaani baada ya hilo mimi nakupa ahadi ya kukuoa.
Sasa si unataka unatoa ahadi ya kunioa? Hiyo ahadi yako ifanyie kazi.
Twende geto.
Hapana, siwezi nikaenda kitu na mimi siruhusiwi kufanya tendo la ndoa.
Sasa wewe si unataka ndoa?
Yeah, nataka ndoa. Ila siruhusiwi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa.
Na mimi hapa muoaji.
Unaelewa? Nataka ndoa, siruhusiwi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa.
Kanuni gani hizo sasa? Mbona
Ya Kristo.
alo.
Yeah. Kakangu samahani, nachelewa sana kanisani. Maana hata dakika 15 na hizi zimepita. Wewe umesema unataka kunioa, utakuja kanisani, tutaombewa, afu tutaoana.
Kwa hiyo ndo hutaki kabisa twende nyumbani, au sio?
Sio sitaki. Nataka, lakini mimi naenda kanisani na mimi siwezi nikaenda kufanya tendo la ndoa na wewe na haujanioa. Mimi simjui mwanaume. Ndio.
Jamani, jamani, jamani.
Ndio.
Unakosa bahati, unakosa zali wewe mwanamke.
Ah, kama ni bahati au zari, labda Mungu alinipangia, sio kwako, ni kwa mtu mwingine.
Wewe kuna bahati zingine mnajikatishaga nyewe wenyewe. Yaani haiwezekani mi kabisa nimekupenda tokea moyoni mwangu kabisa. Unakuja unaniambia oh nini, niko tayari kukuoa, lakini kwa nini usitimize kwanza kitu ambacho mimi nakihitaji alafu ndo
Sawa, fanya hivi. Ijumaa ni siku ya ibada. Uje saa 11 kanisani.
Lengo langu najua kabisa nikija kanisani nataka ndoa. Sasa kwa nini mimi nataka nikija nije tutambulishwe pale kanisani kwenu, au sio?
Asa ndo ukija ndo tutatambulishwa sasa na tunaombewa.
Sasa kwa nini usinikubalie kwanza tukaenda ghetto?
Hapana, siwezi. Kaka utanisamehe, nachelewa kanisani, siwezi. Karibu sana kanisani, nakukaribisha.
Kuona nikataa, au sio?
Hapana, sina maana hiyo.